Naitwa Isaac Robert.
Isaac. Hemu Isaac, tuambie kitu gani ambacho kilikufanya wewe usiwe kabisa muumini wa mambo ya betting? Kuna mtu uliona amepigwa ama wewe ulijaribu ukaliwa buku lako la lilikuwa buku lako la akiba?
Kuna mtu niona amepigwa 50,000 na mimi nikajaribu kuweka zangu 2,000 ikaliwa. Nikawa muoga tangu enzi hizo.
2000 tu unaogopa hata unapigwa laki.
Lazima niogope kwa sababu nikiangalia nilikuwa sina kama mwendelezo wa kushinda. Nimebeti kama mechi tatu. Awamu tatu. Nimebeti mara ya kwanza 2,000 nikaliwa, 5,000 nikaliwa, nikaja nikabeti 2,000 nikaliwa. Nikaogopa mpaka leo.
Sasa kwa staili hiyo ya Isaac, kama umeweka 2000 tu unaogopa, hujajaribu tena. Wakati inasemekana vijana sasa hivi mahusiano yenu yanavunjika sana kwa sababu swala zima la maokoto. Kweli mtoto mzuri maokoto yatazingatiwa kweli kwa staili hiyo? Kama 2000 tu umeogopa. Mtoto mzuri kuna mambo ya makeup, kusuka makucha kucha.
Hamna, sina issue yangu ya bodaboda, kwa hiyo inanitosha, nikipata hela nani naweza nikamshainisha na yeye. Ila kuhusu kubeti, wapo wana wanabeti na wanatusua.
Okay.
Nimeona kuna ushuhuda jamangu mmoja juzi hapa kabeti kaweka 1,000 tu kala milioni 5.
Lakini kuna wale ambao wanaamini kubeti kama mchongo fulani hivi, yani kama swala fulani la kihuni kwa namna moja ama nyingine. Kwako unazungumziaje?
Kwa hapo awali ilikuwa inaonekana kama ni uhuni, kama yani huyu jamaa anabeti huyu ana left group huyu.
Okay.
Huyu ni mkamalia huyu. Ila sasa hivi kwa sasa hivi kubeti ndo kama mchongo mzima, kwa sababu ukiangalia hata watu maarufu kama mgombea ubunge jimbo la Kigoma, Bile Voba, mzee wa mapua,
Okay, bila baba. Fundi majumba. Ah ah.
sasa hivi anakula zake michongo, mara kidogo amekula milioni 200, mara amekula milioni 200, mara amekula milioni 200. Kidogo inaonekana kama kubeti sasa hivi imekuwa kama ni mchongo mzima.
Okay.
Ukiangalia hata Diamond Platnumz naye amefungua hii Wasafi Bet, watu wanabeti. Sasa hivi ukiangalia karibu timu nyingi kwa ligi kuu ya hapa nani NBC, timu nyingi kama Simba ni kampuni ya kubeti ndio mdhamini mkuu, Yanga, vilabu vikubwa.
Okay. Okay.
Yaani ukiangalia wadhamini wakuu ni kubeti, na maana kubeti ni mchongo mzima.
Wengine wanasema bwana, huenda ni ukosefu wa ajira ndio umewafanya vijana wakaingia kwenye kubeti. Kwa upande wako ni kweli?
No, kwa sababu ukiangalia watu wengi ana ofisi yake na unakuta yuko wizarani kabisa, anafanya kazi wizarani lakini anabeti.
Okay.
Kwa hiyo mtu ana mchongo wake pia anabeti.
Au sio?
Sio kwamba wapo wanaokuwa jobless na wanabeti, lakini sasa hivi watu wengi wanafanya kazi, wana kazi zao. Hata bodaboda hapa wengi wanabeti, ni kazi bodaboda wanabeti. Wengine wanauza matunda, wengine wana maduka, lakini bado wanafanyaje? Wanabeti. Hata wasanii pia wanabeti.
Okay.
Kwa hiyo kubeti sio kwamba watu waliokosa kazi, hapana.
Isaac, mimi na swali la kizushi nataka nikuulize. Inasemekana mtaani miongoni mwa watu wana siri nyingi sana. Siri nyingi sana eh? Za piskali za watu, lakini siri nyingi wanaweza kukaa na siri ni boda boda. Wewe mpaka sasa hivi una siri ngapi za abiria yako?
Na siri nyingi sana sana. Yaani siri nikikubwagia hapo utapasuka.
Ha?
Utapasuka. Yaani tuna siri nyingi sana.
Kwa mbali, hebu ninong'oneze moja.
Hapana, utapasuka bwana.